Vita hivi vya magendo ni vita endelevu, na wale wahalifu kila siku wanakuja na mbinu mpya. Katika kipindi hichi ambao tumefanikiwa kukamata magari 14 ambayo yamebeba bidhaa mbalimbali kutoka nchi jirani, na tumefanikiwa kukamata bidhaa zenye thamani zaidi ya shilingi milioni 185,547,174. Katika bidhaa tulizozikamata viko vitenge, viko pombe kali, vipo vipodozi vikali ambavyo vimezuiliwa kwa matumizi ya kibinadamu kutokana na sheria za nchi yetu. Ziko stationery ambao marimu, yani makaratasi ambayo yanatumika yani katika plain paper hizi, lakini pia yapo mayai kama tulivyoshuhudia na bidhaa zingine kama tumeona vinywaji, biskuti, vinywaji vya baridi. Lakini pia kama nilivyosema mwanzoni kwamba tumekamata magari 14 ambayo 7 ndio hayo tayari yashalipa faini, lakini 7 bado tunayashikilia. Katika magari hayo kuna Scania lenye namba T 869 DXX, mmiliki anaitwa Bahati Mahenge. Lakini pia kuna Scania ambayo T yenye namba T 346 DXR, mmiliki wake ni HCH Line Company Limited. Gari la tatu ni Scania ambalo truck and trailer lenye namba T 363 BCQ stroke T 523 DEB, mmiliki wake ni Abdukarim Kiogomo. Lakini gari la nne ni Scania bus lenye namba T 904 BWX, mmiliki wake ni Ahmed Mohamed. Gari la tano ni Scania tractor, ni Scania na trailer ambao namba zake ni T 537 DFN, mmiliki wake ni Stanley Msami. Gari la sita ni Scania T 301 DXU, mmiliki wake anaitwa Tafadhali Mbena. Gari la saba ni Toyota Coaster lenye namba T 819 BMK, mmiliki wake ni Rock Makofi. Gari la nane ni Toyota Brevis ambayo lenye namba T 457 DHU, mmiliki wake ni Fredi Mwinuka. Gari la tisa ni Toyota Cresta lenye namba T 908 DES, mmiliki wake ni Muzawaru Omari. Gari la 10 ni Toyota Chesa lenye namba T 700 na Christian. Gari la 11 ni Toyota Noah lenye namba T 807 BDE, mmiliki wake ni Faustini Malia. Gari la 12 ni Toyota Mark X lenye namba T 815 DPK, mmiliki wake Magdalena Clemens. Gari la 13 ni Toyota Land Cruiser T 800 na T 880 AEL, mmiliki wake ni Kashunju Purunyote Gote. Gari la 14 ni Toyota Land Cruiser DFPA 740. Gari hili linatoka kwenye ofisi yangu mimi mkuu wa mkoa. Serikali na mkono mrefu, tuna mtandao mpana wa kukusanya taarifa. Yoyote anayeshirikiana na wahalifu naye ni mhalifu, na tutamkamata, tutamfikisha katika vyombo vya kisheria. Kwa hiyo lile gari ambalo nilosema limekamatwa, ambalo ni la ofisini kwangu mkuu wa mkoa, ambao lilikuwa linaendeshwa na dereva anaitwa Elia Joshua Mwakafila, dereva wa gari husika. Lakini pia alikuwa na mwenzake kwenye gari hilo, walikuwa wawili, mwingine anaitwa Hamisi Mtambo, ambao huyu ni msindikizaji wa mizigo, yaani yeye ndiyo alikuwa mratibu wa hayo magendo yote. Watuhumiwa wengine wawili wamekamatwa kwenye gari aina ya Toyota Cresta lenye namba za usajili T 908 DES na walifahamika kwa majina yafuatayo. Wa kwanza ni Robert Mwamaonje na wa pili ni Omeni Kienga. Hawa wengine madereva wengine ya magari mengine wamekimbia, lakini wanajidanganya. Kwa Sababu magari haya wamekabidhiwa na wamiliki wa magari hayo. Sisi tutaendelea kuwashikilia na kuwakamata wamiliki wote wa magari haya. Hatutowakabidhi, hatutoyatoa mpaka watuletee madereva waliokuwa wanaendesha magari haya waliowakabidhi. Na hao madereva tukiwapata, watuonyeshe mahali walipopakia, mahali walipopitia na mahali walikokuwa wanapeleka mzigo huu wa magendo, kwa sababu tumedhamiria kutokomeza vitendo hivi.